Monego bedi ni ilosonwa godo gik moko. Iwalo godo awala, iwalo godo awala. Nyocha Migori gik moko timore. Ji dhi mana e arus, e wuodhe gi nyombo. Nikech pesa wa. Ang'o motimore? Be udich gi osuru masinde ma wuok mang'eny. Wadwa time mok ubi yudo pesa wani. Koro nyamuru thum. Wawenu thuolo. Caroli Omondi, kuma wuoyo apani ibiro winja kata ibiro nena. Losnwa uru barabara. Jogwasi pile ka pile moko Nyadenda. Nikech ang'o? To in e mbunge. In e mbunge ma Gwasi. Odwaro ni watimnu nade?
Wakenya, umesikiza vile huyo mama anaongea na uchungu. Huyo mama anatoka Suba South. Suba South ni penye ni ile constituency John Mbadi alikuwa MP. Sahii mwenye ako hapo anaitwa Caroli Omondi. MP wa huko sahii anaitwa Caroli Omondi. Na sahii tunaambiwa pesa inalala. Huko wapi? Huko Suba. Huyu mama analalamika mambo ya barabara. Barabara zimeharibika. Unasikia? Bridge hakuna. Kukinyesha hakuna kuvuka. Sasa Wakenya bado ziko mingi, ngoja tu.
Nabala ka idwaro jatend chiro Kibuye resign kaka city manager mondo ibi e chiro Kibuye mondo Nyaramba oyombi odiochieng' alanga ka piny neno. Ma kawuono fail mar adek, Nyaramba ochako goyi piny odiochieng' mar adek. Manyiso ni jochiro Kibuye nie tok Nyaramba, dhano mineno gi a gin dhano 600. Onge odiochieng' moro achiel mibiro mako Nyaramba miket iye. Kata imake mana sa 9 otieno ma jo Kibuye winj ni Judith Matengo maki. Wabro tiyo kata gin aweya, dhako bro we chuore, mon bro we chuogi, wabro luwo Nyaramba kumoro amora mimako Nyaramba mitere.
Kamano, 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 kamano.
Adwa nawach niya, Nyaramba kata imak miter Maseno. Mon machiro Kibuye bro luwo Nyaramba e chiro Maseno.
Iko.
Adwa nawach ni Abala Wanga, gima in go onge, msara mari michamo ma nyang' chuli en pesa ma Nyaramba yudo e nyanya lori achiel.
Gima iko. Lori achiel.
Omiyo kiparo ni ibi ya chiro Kibuye, mano to ok ibi yudo.
Ok onyal.
Mon osewuok oko mowacho niya, Nyaramba tiyo nyaka chieng'.
Ok onyal. Machozi ok nyal.
Wakenya bado ziko mingi. Au ni Wajaluo wenzangu wanalalamika uongozi mbaya. Sasa huyo ni wa Kisumu pale Kibuye, ile soko inaitwa Kibuye. Sasa hawa wanalalamika uongozi mbaya. Wale viongozi kutoka Luo Nyanza wanaimba 10 bila break, lakini wananchi kutoka Luo Nyanza wanalia uongozi yao ni mbaya. Sasa wananchi bado ziko mingi, wacha nilete nyingine.
Watenge, hii ni barabara. County, Kisumu County, Kisumu City. Barabara inakaa hivi juu, barabara ya Nyong'o, jameni. Barabara ya Nyong'o inakaa hivi. Juu miaka yake 10 imeisha.
Unajua
Anatuhangaisha.
kazi ya Nyong'o ni kuweka kabro na kupanda nazi.
Ya
Next time anakuja pande mawembe huko.
kupanda maua.
Hii barabara hakuna hapa.
Leo mimi nimepandwa hapa.
Sasa wewe ndio mimea.
Mimi nimepandwa hapa.
Wewe ni nasi yetu.
Hey! Mwache kuchezea watu bwana. Mumi yangu iko hapa. Mumi yangu iko hapa. Ah? Mumi yangu.
Wakenya, umesikiza huyo? Huyo ni wa kutoka Kisumu County. Umeona hiyo barabara vile imekuwa, vile hiyo barabara ni mbaya. Huyo jamaa analalamika barabara ni ya county government, lakini barabara haijarekebishwa, barabara haijajengwa, lakini pesa ziko, allocation za hizo barabara, hizo do ziko. Mbona ukienda Luo Nyanza ndio watu wanalalamikia barabara? Umewahi ona Mkikuyu analalamikia barabara? Mkikuyu akilalamikia barabara, hiyo barabara ilitengenezwa, ilipigwa lami kitambo, lakini imeharibika. Sasa ni kurudia irekebishwe. Umewahi ona Mkisii analalamikia barabara? Niambie ile siku Mkisii analalamika sababu ya barabara akaweka kwa mtandao.
My friend, sisi Wajaluo ni uongozi mbaya. Hata kama hamtaki tuseme, mimi nasema uongozi ya Luoland, uongozi wa Luo Nyanza ni mbaya. Juzi nimeona MP anaweka kwa mtandao, anasema hata kama TSC employment forms zilikuwa zinapeanwa kwa matanga, kwa makanisa, kwa chief barazas, haina shida, bora mtu aajiriwe. MP aliongea hivyo, anaitwa Peter Opondo Kaluma, MP wa Homa Bay Town. Kwani walimu trained unemployed trained teachers region ambayo wako wengi sana ni Luo Nyanza. Mi siwezi kudanganya mtu. Luo Nyanza, Luo Nyanza utapata mwalimu alimaliza shule, aligraduate 2015, 2016, 17, 18, hajaajiriwa mpaka leo, na anatoka Luo Nyanza. Na saa hii nasikia wanasema tuko kwa serikali. Wanasema ati wako kwa serikali. Mi naambia viongozi kutoka Luo Nyanza, viongozi wa siasa, hakuna kitu mnafanya, hakuna kitu mnajua. Mi nawaambia free, semeni tu mnapata mshahara, hiyo ndo maana mmeshinda wananchi wengine, lakini hakuna kitu mnajua. Mi nawaambia tu free of charge, you know nothing. Onge gimunge, hakuna kitu mnajua. Sahii Wajaluo wale ambao wamesoma wako wengi sana, lakini hawawezi pata kazi, hawawezi pata kazi. Opiyo Wandayi akipewa nafasi za jobs, Anauza, anaita watu wengine, badala ya aweke Wajaluo wenzake mwanzo vile kabila wengine wanafanya, yeye anatafuta hao kabila wengine ndio wanawekwa mwanzo, alafu anauza nafasi za kazi. John Mbadi akipewa nafasi za kazi anauza, si urongo hiyo tunajua, anaziuza na hakuna kitu wamefanya ili tunaweza sema ha jamaa walipewa kazi. Sahii kuna mabadiliko wamefanya hii na hii na hii, hakuna sahii. Sasa viongozi kutoka Luo Nyanza, acheni kudanganya raia, acheni kudanganya Wajaluo. Alafu hii tabia ya kulazimisha watu waimbe 10 bila break, my friend, hiyo iishe. Na Wajaluo wenzangu, mi nawaambia, jamaa watakunyonya, watawanyonya, jamaa watawanyonya. Wakati mtakuwa mnaachiliwa, pap, meisha kila kitu. Mi nasema hivi, tuache kudanganyana, tuache kudanganyana. Wakubwa ndio wanakula, wananchi wa kawaida wanaumia. Hiyo hatutakubali, hatutakubali kitu kaa hiyo. Thank you very much. Thank you very much. Ingia kwa YouTube. YouTube ndio sasa nimetoa hii clip kubwa. Ingia pale. Asanteni sana.